Tutakumbushana mambo machache tu ya msingi katika maisha ya wasafiri kwenda mbinguni. Hakuna somo linaloanza bila ombi. Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa upendo wako. Tazama ni kipindi kizuri ambacho tunakwenda kuangazia ni kwa namna gani uimbaji unavyokutukuza wewe. Karibu ukae pamoja nasi katika jina lako Yesu, amen. Basi mziki kama mziki, sosi yake ni mbinguni, na ndipo mahali ambapo tunapata mziki unazalishwa, ili hali tukifahamu ya kwamba mtu ambaye alikuwa ni maarufu na alikuwa anasimamia uimbaji mbinguni ni Lucifer mwenyewe. Lakini sasa mara baada ya yeye kukengeuka na kuwa mdhambi, alikuja na mziki wake hapa duniani na akauendeleza kama kawaida. Na si kwamba alipotoka mbinguni nafasi yake ya wanamziki ilipotea, iliendelea kuwa pale pale. Maana tukisoma kwenye kitabu cha Testimony for the Church inaeleza jinsi gani malaika wanamwimbia Mungu wakipiga magoti na kusujudu, wakipiga vinubi, tarumbeta, wakimtukuza Bwana. Sasa hata katika maisha yetu ya kila siku kama wasafiri wa kwenda mbinguni, hivyo vitu ambavyo Mungu anavipata kule mbinguni, anatamani hata wale aliowaumba waendelee kumpatia. Kumbuka Mungu hali chakula, yeye anakula nini? Sifa. Kwa hiyo wewe ukimnyima Mungu kumpatia sifa, hata uhai wako hauna faida. Tunatakiwa kama Mungu amekupa sauti, na wataalamu wanasema ya kwamba mtu yeyote mwenye sauti anaweza kuimba. Kwa hiyo hata kama unaimba sauti ya 18 unatakiwa kuimba. Ndio maana ndani ya kanisa tuna kwaya ya kanisa zima ambalo tunaimba zile hymns, zile nyimbo za Kristo. Unatakiwa kuimba kwa sauti yako, usije ukasema mimi sina sauti. Sasa basi tuangazie mambo machache ambayo nitaelezea kuhusu madhara ya mziki wa leo ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Kwa kifupi sana, hili somo ni refu sana. Iko hivi, Lucifer alipokuja hapa ulimwenguni, si kwamba talanta yake ile ya mziki aliizika, bali anaendelea kuitumia kwangu mimi na wewe, ikiwa tu hatutasimama kwenye hiki kitabu. Hiki kitabu nilichokibeba hapa, hii ni falsafa ya mziki wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Ikiwa wewe unaimba, unatunga nyimbo, unajifunza, lakini haujawahi kusoma falsafa ya kanisa la Waadventista wa Sabato, basi ni sita sita kusema ya kwamba moja kwa moja unamsaidia Ibilisi na Sheitani kuendeleza mziki wake hapa ulimwenguni. Lakini kama wewe ni Mwadventista na umesoma hiki kitabu, uko vizuri, songa mbele katika jina la Yesu. Kwa sababu kanisa letu lina mziki wake na lina uimbaji wake, na kwa hivyo basi ni vyema wewe mtunzi wa nyimbo na mwimbaji kujua falsafa ya kanisa lako ikoje. Hivyo ndivyo Bwana atakavyokutumia katika kazi yake. Inawezekana ulikuwa unafanya kwa kujua ama kwa kutokujua, lakini wakati mwingine tutakapopata kujifunza zaidi kwamba kipi kinatakiwa kifanyike, tutajifunza na Bwana atatubariki kwa pamoja. Tunafahamu ya kwamba shetani anazo hila nyingi sana kwa wanadamu, na lengo lake kubwa kati ya vitu ambavyo vilimfanya mbinguni ashushwe ni vita juu ya ibada. Na hata sasa shetani ameingiza vita katika ibada ya Mungu, anapenyeza, anatumiwa na mziki mbalimbali kuharibu ibada ya Mungu. Kwa hivyo basi hapa kipindi hiki sio kipindi cha kujifunza do re mi fa sol, lakini ninakuangazia tu kwamba ni kwa namna gani Mungu anahitaji kitu gani na shetani anataka kitu gani. Mwenyezi Mungu anatumia wanadamu kujipatia utukufu, lakini vile vile shetani naye anatumia wanadamu. Sasa unaweza ukajiuliza ya kwamba wewe unavomwimbia Mungu unafahamu kwamba unamwimbia Mungu ama unamwimbia nani? Mambo machache ya kuzingatia pale unapomwimbia Mungu. Anasema kwamba jambo la kwanza katika habari ya mziki, hakikisha mziki wako usizidi maneno. Kwa kama wewe unapiga hizi instrumento mbalimbali, unatumia ala za mziki, unatakiwa mziki wako uwe balanced na sauti yako. Mziki wako usiwe juu ya nini? Ya maneno. Hakikisha maneno yanasikika. Lakini pia tunapojifunza habari ya falsafa ya theory ya mziki, tunafundishwa kwamba kuna namna ya kuimba hizo instrumento katika hali ya utaratibu. Unaweza ukasikia kuna baadhi ya kwaya, hata hapa nimeona wimbo tu ukianza una strong beat, lakini wao wanaanza kuimba weak beat. Manake kuna hali inaitwa pigo dhaifu na pigo kuu. Sasa mtengeneza beat kama wewe mwalimu wa kwaya, Haujui kanuni ya mziki, unampelekea kwa mfano mtu au dhehebu lingine akutengenezee biti yako kwa ajili ya kuimbia katika kwaya yako, atakutengenezea kile ambacho si msimamo wa kanisa la Waadventista Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa kujua kwanza falsafa, halafu japo upate knowledge kidogo ya mziki, ili hata mziki wako unapotengenezwa ujue unaanzaje. Ukianza tofauti tu, maana yake tayari utakuwa umepishana na tayari mziki wako utaamsha hisia zisizotegemewa kuwa hapa kambini. Bwana asifiwe. Kwa leo hayo ni machache tu, lakini kitabu hiki kimebeba mengi sana. Wakati mwingine tutakapopata nafasi ya kutosha, tutajifunza mambo mengi na namna gani kuna miziki ambayo tunaitumia leo, vijana tunaisikiliza sana, inatusaidia kumsogelea shetani kuliko kumsogelea nani? Mungu wa mbinguni. Na ukisoma kwenye Yakobo 4:7 anasema, nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi. Sasa kadiri jinsi kile unachokilisha ubongo wako, tumejifunza pale katika habari ya theory ya kwamba kile unachopenda kukisikiliza ndicho unachokiishi. Kama wewe unasikiliza singeli, basi na wewe akili yako itakuwa ya kisingeli singeli. Kama wewe unapenda kusikiliza akina Diamond na kadhalika, basi hata utatamani kunyoa kama mtu fulani. Kile unachokilisha ubongo wako ndicho kinachokuwa kwenye maisha yako. Bwana na akubariki sana.